Kipa wa penalti Yanga andaliwa kuwavaa TP Mazembe. Benchi la ufundi la Yanga limepanga kumwandaa kimbinu na kisaikolojia kipa wao Metacha Mnata ili akae golini wakati timu hiyo itakaporudiana dhidi ya TP Mazembe. Timu hizo zinatarajiwa kurudiana Aprili 2 mwaka huu huko DR Congo baada ya mchezo wa kwanza uliopigwa uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam na Yanga kushinda mabao 2-1. Metacha akiwa anaichezea Yanga msimu wa 2021 aliwahi kuokoa mchumo wa penalti dhidi ya Township Rollers ya nchini Botswana katika mchezo wa hatua ya awali ya kombe la shirikisho Afrika. Kipa huyo amerejea Yanga katika dirisha dogo msimu huu, ataanza katika mchezo huu, msaidizi wake akiwa ni Eric Johora baada ya kipa namba 1 raia wa Mali Djigui Diarra kutumikia adhabu ya kadi mbili za njano. Kocha mkuu wa Yanga Mtunisia Nasreddine Nabi amesema kuwa kwa kushirikiana na benchi lake la ufundi rasmi wamependekeza Metacha kudaka katika mchezo huo licha ya kumkuta Johora. Nabi amesema kuwa kipa huyo ataanza katika kikosi cha kwanza kutokana na uzoefu na uwezo mkubwa alionao katika michuano ya kimataifa ambaye hivi sasa yupo katika kikosi cha Stars. Na nukuu maneno yake: tunakwenda kurudiana dhidi ya TP Mazembe kwa lengo moja pekee ambalo ni kuongoza kundi C tukichuana na US Monastir ya nchini Tunisia ambao nao wamepanga kumaliza wakiongoza katika kundi letu. Tunafahamu kabisa tunakwenda kuwakosa baadhi ya wachezaji watatu kutokana na adhabu ya kadi mbili za njano. Kati ya sehemu hizo ipo muhimu ambayo ni golini. Tutamkosa Diarra katika mchezo huo, hivyo ni lazima tuwe makini katika uteuzi wa kipa atakayekuwa mbadala wake, na Metacha ndiye aliyependekezwa kuanza na Johora kukaa katika benchi. Benchi la ufundi limepanga kumwandaa vyema ili acheze kwa utulivu mkubwa, amesema Nabi. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa, cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.